Tarafani Fizi na Itombwe ni sherti mupate kujua ukweli, maana Biblia inasema mutajua ukweli na ukweli itawaweka huru. Yaani unapojua ukweli unakuwa na uhuru, na sasa ukweli uko masikioni mwako ili upate kuwa uhuru. Mpaka leo mapambano makali yangali tarafani Fizi na Itombwe kati ya kundi ya wazalendo na jeshi la serikali, na vile vile upande mwingine tunasaidiwa na jeshi la Burundi ambao hatuwezi kuwaficha. Na hawa wahasi baada ya kupigwa vikali na kuchukuliwa kijiji cha Minembwe, walipata msaada kutoka ku guvernema ya zamani ya Kongo ambayo ilisapoti hawa Wanyarwanda, Watusi, M23 na makundi mengine ya wahasi ambao walipata drone zipya kutoka China, yani China. Na hizo drone, mpimo wao wa kwanza kupima ilikuwa ni kupiga zile drone ambazo mlisikia zinapiga pale Mikenge, zikarusha vile vile makombora .0, zikaja kupiga kombora moja pale Mshimbake, na kwa jana zilipiga .0. Ni kusema ni kombora mpya ambazo au mtindo mpya wa drone ambao walipata kusapotiwa na government ya zamani iliyotawala Kongo muda wa miaka 18. Wanakuwa nyuma ya hawa waasi na walikuwa nyuma ili wapate kuwasapoti. Malengo ni mawili. Lengo la kwanza, hawa Watusi wanaojiita kwa jina la Wanyamulenge wapate kudhibiti udongo wa Minembwe na wapasue njia ili wapate kuteremuka kwenda Kalemie na kuteremkia wakiacha Uvira katikati ili wapate kusonga vita, sababu kama gisi tulivyo waalifu kuwajulisha siku zilizopita ya kwamba katika vita hivi kuna vikundi vitatu tofauti na wanajichanga au kujiunga pamoja. Jinsi walivyofanya AFDL ndio gisi hivi vita ambavyo viko. Vita hivi vinakuwa na mizizi mitatu. Mzizi wa kwanza ni wale Watusi wanaojiita Wanyamulenge, wanahitaji wapate udongo baada ya wao kuitwa Wakongomani. Hapo sasa wanahitaji wapate udongo sababu wasio Wakongomani bila udongo. Mzizi wa pili ni mzizi wa Kagame ambaye anahitaji Kongo iwe na vita ili azidi kupora na kuiba mali ya Kongo. Na mzizi wa tatu ni mzizi wa Joseph Kabila pamoja na Corneille Nangaa ambao wanajitahidi waendeleshe vita ili kuondoa madarakani Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine, na ikiwa hawataweza kumuondoa kwenye madaraka, wafike eneo ambao wanaweza kaa chini wote kwa meza moja ili wapate kupatana, na kwa mapatano haya ni kuondoa ile uamuzi wa kesi ambao walihukumiwa, na vile vile wapate kurudishiwa vitu mbalimbali ambavyo serikali ya Mheshimiwa Felix Tshisekedi wanachukua. Ni kusema vita tulivyo navyo ni vita vina mizizi mitatu. Huo mzizi wa hawa wanaojiita Wanyamulenge ni mzizi ambao hawana haja kuondoa Rais Felix Tshisekedi kwenye madaraka. Hapana, wao wako wanataka wafanye vita njia mbili. Munielewe kwa makini, wa ndugu wasikilizaji. Wale ambao wako pamoja na Rais Felix Tshisekedi, hawa wanaojiita Wanyamulenge, yaani Watusi ambao wako kando kando karibu yake, wanajiweka kama vile waaminifu, wakiwa na malengo ya kusema ikiwa kwa mtuto, yani kwa vita, watashindwa kupata udongo, basi watumie siasa karibu na rais ili wapate udongo. Yani wao wanapigana ni kisu ya upande mbili, ikiwa ni kuserikali wafanye mbinu zote ili warahisishwe kupata udongo, maana ni rais wa kwanza anasema wao ni Wakongomani, na ikiwa huko haviendeke, basi waendeleshe na vita ili wapate kukubalika kwa kinguvu kubaki katika eneo ya Minembwe. Sikiliza ndugu msikilizaji. Na upande wa Kagame kwake ni vita vinaweza kuwa hata milele Kongo, sababu wanapora mali ya Kongo bila mzaha.
Na sababu ya ile tunapenda kuwajulisha, sababu habari zimezagaa popote ya kwamba waasi walichukua Point Zero na hivi wanaanza teremkia kwenda Abala wakifika kwa mlima. Hizo habari ni za uongo, uongo tena zaidi ya uongo. Kitu ambacho wanatumikisha ni nini? Ni vita vya mtandao. Na mimi nawahakikishia vita vyote ambavyo tunakuwa navyo vya mtandao, pesa zinazunguka bila mzaa zikipita sehemu mbalimbali kwa waandishi na watangazaji wa habari wa makundi mbalimbali, ili wapate kuogopesha watu, watu waanze kimbia na waanze onekana ya kwamba Rais Felix Tshisekedi hafai sababu hafanye kitu chochote. Tutawaeleza kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Utawala uliopita ulituma huko China pesa nyingi sana, sababu vita ambavyo vinazuka leo ni wakati Rais Felix Tshisekedi alivyosema pale Amerika ya kwamba Joseph Kabila ni imbwa. Ni hapo sasa Joseph Kabila anasema nitaonesha na makucha yote na nguvu zangu zote, na ikiwa pesa nitazitoa mpaka tufikishe vita hivi vya mwisho. Hiyo ni upande wa Joseph Kabila. Na walipoleta drone hizi mpya ni modele wa kisasa ambao sisi government yetu ya Felix Tshisekedi Tshilombo hatukukua na ma anti-drone ambazo zingezuia hizo drone. Na wao wakati walileta zile drone, walileta na anti-drone zingine ambazo zetu haziwezi weza tena kwa kufikia zile eneo ambao wao wako. Na hizi drone wasikudanganyi, drone zinatoka ni Rwanda. Sisi tuko na watu mpaka Mkigali wanaotujulisha, wako Bukavu, na tunajua watu wa vijana wengi waliokuwa hapa Baraka ambao hatutataja majina, wako Goma, wengine na wake zao walishahamia Goma, wengine wako Bukavu, Asamba Huseni iko Ijwi. Unaona, wanakuwa na wandugu zao upande huo wa huko tarafani Fizi, na ni wale wandugu zao wako wanapita karibu ya majeshi wetu wa FARDC, ikiwa wanapanda wakienda njia ya Mkera, wakienda njia ya Sebele, wakipanda njia ya Fizi Centre, kila movement wowote ambao huko napitika, kuna watu walio wako wanapata pesa kidogo kidogo za kuwajulisha hawa wa jeshi letu wanapopanda. Yani movement yote na Mungu ni Mungu, Mungu si Asumani, jinsi Waswahili walivyosema. Namba za wale watu wote tayari zilishajulikana. Yani niliwajulisha kwamba kutakuwa msako bila mzaha na wengi watafungwa na mutalaumu Rais Felix Tshisekedi Tshilombo gisi huyo ndugu anayeitwa mchungaji yuko Amerika wa Yamba TV gisi anasema Felix Tshisekedi anapiga Warundi, jeshi la Burundi, kupenda kuchonganisha. Amepona sababu Babirode walianza kuuliza huyo mtu anasemea wapi? Ni huyo ambaye anaingizisha Thompson Unji mushida, sababu wote wanatumika ku Yamba TV, na wakati Yamba TV yeye akisema yuko Amerika, waandishi wa habari wa Yamba TV ambao wako Kongo wanaweza shikwa na wanawekwa korokoroni, na watu wanalaumu serikali kwamba journaliste en danger. Hawatajua ya kwamba kutumika na watu ambao wamenunuliwa ni kuingiza wengine katika shida, katika hatari. Mambo huyo ndugu aliyoyaongea ni ya kuchonganisha serikali ya Burundi na serikali ya Kongo, ni kuchonganisha wazalendo na jeshi la serikali, kusema wenyewe wako wanapiga madrone wazalendo ni FARDC. Unaona, Wayamba TV. Sasa kama ndani muko bwana Thompson Unji ni Wayamba TV, na watasema ni media gani? Ni Yamba TV. Wasi tushike basi batu Yamba TV, hapo itakuwa vibaya. Angalau wabatu ni inosa, hakusema hiyo. Kwa hiyo tunajulisha wakongomani wote na waandishi wa habari ya kwamba musilaumu serikali wakati msako natafuta anza.
Wale wote ambao wanaita wandugu wa Pasia ambao wako Goma, wanaita wengine ambao wako Bukavu, wanaita Basambo na wengine. Niliwajulisha mbele ya kwamba namba za hawa watu wote ambao walikuwa Baraka na wakatoka wanatumika pamoja na AFC ya Corneille Nangaa, wanatumika na Sauver le Congo na makundi zingine, namba zao zilijulikana na zile namba zinaanza sasa fatiwa, na mukishikwa pasiwe laumu au lawama. Jueni hiyo.